Follow Bugatti sio ex wangu labda.
Kama rafiki.
Okay, rafiki yangu Follow Bugatti Kapulu Matete. Mambo vipi bro?
Okay. Tukienda kwa mbuzi hapo.
Mbuzi la mambuzi. Mboche mazeba ye, mazeba ho. Aye. Jina lenyewe linakufanya uchangamke.
Hivi yule jamaa
No Stress TV.
huwa hali gani mwanafamilia wa No Stress TV? Nikukaribishe kwa kipindi janja ambacho kinapatikana hapa hapa No Stress TV, utakuwa ukipata kwenye media nyingine tofauti na No Stress TV. Siku ya leo bana, niko na Ashanti Mabrand. Ashanti baada ya kuchukizwa na kauli za chawa fulani hivi wa Follow kama alivyosema yeye, na nukuu kama alivyosema, lakini anavyomfahamu mimi huyo jamaa ni bodyguard wa Follow Bugatti, ni mlinzi ambaye anahusika na usalama wa Follow Bugatti. Amekwenda kutoa kauli chafu kwa Ashanti. Pia KIZZOBOY anaambiwa ya kwamba kayatimba kwa Ashanti. Ajitahidi kurekebisha kauli na mdomo usio mwingi sana kwenye kazi, tupige kazi tuachane na mdomo. Leo niko na Ashanti Mabrandi, nyuma kamera anahusika director wetu wa No Stress TV ambaye amekuja official kwa sababu ya kuwakilisha kazi za No Stress TV. Ngoja nibonge naye nijue mawili matatu kumuhusu. E bana, kwenye mic wananitaga mbavu moya, sina mengi leo. Nyuma kamera kama nilivyosema ndo naingiaga hivi. Niko na Ashanti OG Mabrand. Inakuwaje mama mtu?
Niko poa.
Mbona kama siku ya leo naona unazidi kupendeza sana.
Kupendeza ni gharama.
Okay.
Ukipata kitu kinachokufanya wewe ushine, you know unatakiwa unakishika na mikono miwili. Nilienea na nifanya mimi nakuwa hivi yani.
Okay, labda aliyeshare kwenye mtoko wa leo hadi kufanya upendeze hivi ni boyfriend au ni mama nyumbani?
Hii hapa nilifanya gharama mwenyewe. Pesa zangu mwenyewe ndio zimenifanya nimependeza hivi.
Nikiangalia kwenye hereni pia kuna kwenye cheni hapo vyote kama vya zabu zabu hivi, na hisi bei itakuwa ni kubwa sana.
No, mimi navaga vitu simple, yani tena vitu vya bei sawa na bure. Yani tu, yani jumla ya mahereni, yani kuchanga isheni kwa sababu hii sio haya sio mahereni yake. Yani sema kama 15,000 tu.
15 mbona kama za kishua sana hivi.
Sio hata za kishua, za kishamba tu. Tunaelewa watu hawatukubali. Sasa tunatakiwa sisi tuna yeah.
Yeah. Labda baada ya kusikiliza kauli za Mr. KIZZOBOY kwenye exclusive interview ambayo ametoka kuifanya hapo, zile kauli labda zilikuingiaje? Maana nilisikia kwamba alizungumza mambo ambayo akufikiria aongee nini.
KIZZOBOY ni nani? Because simjui KIZZOBOY ni nani?
Maana
Ni boy kwa sababu ninaelewa maana ya boy, boy ni mwanaume.
nilisikia
Sijui sasa KIZZOBOY ni nani.
Ashanti, kwenye status yako nilikutana na kauli moja ambayo ulitaka KIZZOBOY arekebishe mdomo wake. Labda hadi uweke status vile, KIZZOBOY alifanya kitu gani?
KIZZOBOY yule ni yani sijui niseme ni sijui kama ni demu. Kwa sababu ukiangalia anavyoongea ongea kama demu fulani. Kwa sababu ukiniangalia, japokuwa jamani nyuma sina kaliwa sijakaa. Ila mimi sio kutoka na mwanaume mfupi kama yule. Yaani yeye mwanaume mwenyewe amenishia hapa. Mimi naenda naye wapi? Na hapo anajiproud, Ashanti, alinifuataga akaniambia ananipenda. Kwanza hata kuna wasanii ambao sasa, yani tuseme kuna wasanii ambao hata namba sinaga. Kama KIZZOBOY sijakuaga na namba zake. Labda yeye shobo shobo zake kuna kipindi alikuwa chawa. Ya, alikuwaga chawa boyfriend wangu, unaelewa? Alikuwaga chawa boyfriend wangu nini? So ndo aliwahi kuniambia kwamba nakupenda, nakupenda, nikamwambia we, unanipenda? Wakati unajua kama kuna mtu anagharamia mzigo hapa. Wewe unakuja tu kama chawa alafu eti unaniambia unanipenda ili bosi wako akija kusikia nione mimi ni nani. Natoka nafanya kazi? Ule pale ni kama chawa, alikuwaga chawa wangu before. Na kama naongea uongo aseme hapo. Na kama naongea uongo aseme. Kwa sababu mimi sinaga muda wa kusema kwamba nimkalie mtu kimya. KIZZOBOY mimi sio kumkalia kimya. Naona aliongea maneno mengi. Hey, wasanii hivi na hivi. Kwanza niende kwanza kwa haraka haraka. Anapojilinganisha na nani? Na Rema wetu wa Marekani ambaye ni Gaspar. Yeye ni nani? Yaani hata kwa muonekano hajatembea. Tofauti na kufika Dar es Salaam ameenda wapi? Kiingereza kenyewe hajui kuongea. Tofauti na hi, how are you doing? Hajui kingine. Alafu anataka kuja kupandia watu kwenye interview. Nini? Mapisi yenu tunabrandisha sisi. Umebrandisha mtu kwa kazi gani? Location zenyewe hizo mnaomba mavideo kuna wasaidie kwa shilingi ngapi? Alafu uje kumwambia mtu nimembrandisha mtu fulani anajulikana, anatongoza na mume wa Marekani, wanatoa toa hela. Hey! Kitu ambacho unatakiwa kujua baba yangu, kama kuna kitu ambacho hutaki kuweka mdomo ni watu ambao wako mbele. Media ni kubwa siku zote. Na ndio kwa maana nakwambia hivi, msanii hatakiwi kudharau media. Na media hatakiwi kumdharau msanii kwa sababu sisi wote tunategemeana. Sasa yeye akija kuniambia tu kwamba amenizidi mimi brand, amekuja kujulikana juzi hapo. Tena kwa hii nyimbo aliyotoa na Gaspar. Na bila Gaspar sijui kama ningemfahamu kama kuna msanii anaitwa Ga. Nani tena vile?
KIZZOBOY.
Oh my God.
Labda kwenye hiyo ngoma ya Maadui ambayo alishirikisha alifanya remix yeye na Gaspar, unahisi kati ya Gaspar na KIZZOBOY ni nani ambaye amemfanya mwenzake kuwa on trending?
Yani ule pale ni chawa. Mimi nishakwambia ule ni chawa. Yaani mimi unajua okay. Sasa kwanza tu niongee ili nimridhishe yule anayenitazama. Ule pale ni chawa, unaelewa? Kwanza alimbembelezaga nani Gaspar. Gaspar, unajua mwanangu wewe una jina, wewe ndo Rema wa Marekani nini. Ningetaka tufanye collaboration ya nyimbo yangu, unaelewa? Yaani nakuomba sana bro, nisaidie. Nisaidie. Anakuja kutoa maadui. Anakuja kutuvimbia ati Gaspar nini nani? Huyu Gaspar muombe huyu. Huyu ambaye ana njaa. Huyu ambaye ana njaa ndio Gaspar aje kumuomba collaboration. Alafu kitu kingine, sio kwamba naongea kwamba nionekane najua kuongea. Yaani kuna vitu vingine wasanii wa Marekani wanaangalia mtu wa kufanya naye, yani wa kufanya naye collaboration. Unakuta vitu vingine ni dharau. Kama ilivyo unaona anavyomdharaulisha Rema wa Marekani. Yaani I make sense. Ah my God. Ah.
Tukiachana na KIZZOBOY kidogo tumweke pembeni, kuna swala ambalo limekuwa ni gumzo pia kwa kauli ambayo uliwahi kusema kwenye exclusive interview ya kwamba Nyagomani ni msanii ambaye anatutambulisha na anawakilisha mziki wetu hapa nyumbani. Ikamgusa sana na nili bodyguard wa Follow Bugatti ambaye ni Mr Giant, akasema ya kwamba Ashanti sio mwanamke wa kusema hivyo cause Ashanti tumemlea vya kutosha hapa True Music. Labda ungemwambia kitu gani Mr Giant pia?
Yaani mtu ameshaitwa bodyguard, huyo ni bodyguard wa nani? Si wa kwangu.
Bodyguard wa Follow like.
Sasa huyo ni bodyguard. Yaani mtu akiitwa bodyguard, star yoyote yule anaweza anakamiliki. Tuseme mimi sina mambo ya kujiproud na mimi ninunue gari, niwe na bodyguard aje anilinde linde. Sema kuna mabodyguard siwezi nikachukua. Yaani mtu, yani huyu hapo ni bodyguard wa mtu ambaye nilikuwa na mazoea naye. Sasa sijui nimjibu nini kwa sababu hata niliyekuwa na mazoea naye hatujawahi kujibizana vibaya. Sasa yeye ni nani bodyguard anakuja kuingilia kama nani? Yaani kuna utofauti wa uchawa na bodyguard. Yaani chawa ndo ana uwezo wa kuja kuniongelea mimi. Hapana bodyguard. Naweza yani asiwe na kamdomo sababu naweza nikamiliki siku yoyote, unaelewa? Sasa sitaki maneno maneno.
Labda kwa kauli ya kusema kwamba Ashanti tulimlea sana hapa True Music. Ilikuwaje? Je, ulikuwa unatoka na nani pale True Music hadi aseme kwamba Ashanti tulimlea sana hapa?
Umuulize hivi, Ashanti alimlea, walikuwa wanamlisha, wanamvisha? Ama hapo Ashanti alimlea, Ashanti alikuwa na jina, hilo jina mmempa nyie Ashanti ama alipewa na wazazi wake? Jina la Ashanti ni jina langu bro. Unaelewa? Ili waga sio jina la kwamba eti la mtandaoni, ndio jina langu. Hata mchana nataka kuroga, aende akaroge, hilo ndio jina langu. Mimi ni Ashanti bara.
Au
Mimi sio kwamba eti ni mabrand OG, mabrand nani. Mimi ni Ashanti na mama yao wote wanaojiita mabrand.
okay, labda ndo tuseme uliwahi kutoka kimapenzi hapo nyuma na Mr Giant.
Giant ni nani?
Si bodyguard wa Follow?
Kutoka kimapenzi na bodyguard wa Follow. Kwanza sijawahi kumuona.
Oh, mfahamu.
Simfahamu. Yaani kuna watu wengine mnanitajia majina hata siwafahamu. Mtu anaita ni OTI au nani sijaelewa.
Giant.
Giant, okay. Simfahamu.
Kwa tuseme kwa swala nzima la Giant kuingilia changamoto ya Follow na Nyago inakuwa ni kama vile anakosa heshima au vipi?
Yaani aulize, yaani unajua kuna vitu vingine unaenda kuuliza bosi, hivi huyu demu ni wa kumjibu? Huyu demu ni mjibu au huyu mwanamke ni mjibu? Heshima ambayo tunaishi, yani heshima ambayo mimi naishi na bosi wake, Yesu wa kunijibu ambacho mimi nakiongea. Sisi tunaongea kama mastar. Bodyguard anaongea kama nani? Sisi tunaongea kama mastar, bodyguard anaongea kama nani? Ukatae ukubali, Ashanti ni brand na nitaendelea kuwa brand hata kama sijui kusoma wala kuandika, lakini mimi ni brand, you know?
Pia vile vile Ashanti amekuwa ni content creator ambaye anafanya content zake huko YouTube. Tungetaka tufahamu Ashanti, ili tupate kazi zako kwa YouTube, tuandike nani labda ili tupate kazi zako tuone Ashanti anafanyaje kazi
Okay. Niseme kwamba thank you so much my dear. Mimi naitwa Ashanti Mabrand Online, sio Ashanti Mabrand TV. Ashanti Mabrand Online. Yaani ukiandika hivyo Ashanti ni mmoja na mimi nitakuja yenyewe tu pale itakuonesha. Fanya ku like, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu konki kupitia mama yao.
labda content zako ambazo unazifanya huko TikTok zinahusiana sana na nini?
Mimi chochote kitakachokuja kwenye maisha yangu napita nacho hivi. Na ndio kwa maana ukiwa kwenye sanaa usisikilize nani anaongea. Fanya kile ambacho unajua kwamba mimi nikikifanya hichi hapa ni contract kwa upande wangu. So sijawahi kujibizana na mtu kwenye comment, yani kwenye mambo yangu ambayo nafanya. Ama kwenye hizo comments. Ule jana nilimjibu kwa sababu hata nilikuwa sijui jina na niliamini mtakuja, ndio maana nilitaka nimfahamu jina ni nani aliyenizungumzia mama yao. Yeah.
Au ndo tuseme anakupenda chini chini anashindwa kusema.
Wanaume wafupi waga wana kamdomo. Hawajui kufanya gharama, shida yao ni kuongea tu. Sasa mwanaume mwenyewe ni mfupi, anaanzaje kuja kuniambia kwamba ananipenda? Mwenyewe ananiogopa.
Lakini inawezekana wewe ndo ndoto ya KIZZOBOY, kwa ungemfanya kidogo ajisi kutimiza ndoto zake.
KIZZOBOY ni nani? Mimi hilo jina silielewi, ni nani KIZZOBOY?
Ni star wa muziki hapa nyumbani.
Star gani ambaye hajui kusoma wala kuandika?
Ambaye anapatikana pale Bede.
Star gani? Ah, sasa mimi nawafahamu wa vijana wa Bede lakini sijawahi kumuona na sijui anaishi wapi.
Mr. Madu.
Mimi simjui, labda anatafuta kiki na anatafuta brand. Unajua wasanii hapa nyumbani akikosa cha kufanya anatafuta kiki au asikilike, anatoka na fulani, asikilike fulani. Mimi kwanza ni mDM mtu kama yule. Hivi hata kama sijui kusoma na kuandika, jamani nianze kumdimu? Hapana, hapana, hapana. Siwezi nikamdimu mtu kama yule.
Aya, Ashanti Mabrandi, tunataka uachie neno moja na salamu tu kwa DRX.
Sina dia ex yoyote. Bali na mzazi mwenzangu naweza kumwambia hi baby daddy wangu, hi.
Follow Bugatti unamwambia kitu gani?
Follow Bugatti sio ex wangu labda.
Kama rafiki.
Okay, rafiki yangu Follow Bugatti Kapulu Matete. Mambo vipi bro?
Okay. Tukienda kwa mbuzi hapo.
Mbuzi la mambuzi. Mboche maseba ye, maseba ho. Aye. Jina lenyewe linakufanya uchangamke.
Hivi yule jamaa kitu gani ambacho kinakufanya sana mpaka unajikuta unamkubali sana kiasi hicho?
Ah, mimi sitaki kumzungumzia.
Ongea hata kidogo basi.
Hapana, namkubali tu hivyo.
Mbuzi la kibembe.
Mboche Maseba.
Okay. Salamu moja kwa mashabiki wa No Stress TV.
Nawapenda na msahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel ya No Stress TV.
No Stress.
Okay, bye bye.
Oya, siku ya leo ulikuwa nami wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wabongo wanapenda kuniita Nsela Kapensi, wanangu wa China wananitaga Zenshen, wa Korea wananitaga Johnny Un. Kama unavyoniona, niko na Ashanti Mabrandi anakuambia kwamba yeye ndo mama wa mabrandi yote hapa nyumbani. Kama wewe ni brandi, Ashanti ni mama yako na Mbavu Moya hapa ni baba yako, au sio? Heshima lazima iwepo. Unaona? Tukutane siku nyingine. Bye bye.